Mimi kwa majina yangu naitwa Rahel Francis Ndosi.
Mkazi wa wapi?
Nakaa Miyuji.
Miyuji.
Niko Dodoma, nakaa Miyuji. Sawa, ni Mluteri na sali KKT
Ndio.
Mnadani.
Okay.
Ndiyo. Hiyo siku ya wakina mama duniani tunapendeza sana tukimwomba Mungu akatufikisha salama. Tukaomba, tukaeka maombi. Oneni hata jua hili si la kawaida. Kuna sehemu tumemkosea Mungu. Kwa hiyo turudi kwa Mungu. Na tunavyoambiwa wanawake ni jeshi kubwa. Ni kweli sisi ni jeshi kubwa. Na mwanamke akilegalega katika mji wake au katika nyumba yake, kila kitu kinaharibika. Lakini mwanamke ukiwa be attention na nyumba yako, kumwomba Mungu, kumshauri mwenza wako vizuri, kwa upole, kwa unyenyekevu, kila kitu kitaenda vizuri. Haya, tunapokuwa na watoto, wale watoto tumepewa zawadi. Tena zawadi umepewa bure, hukulipa chochote. Kwa hiyo ni kumuomba huyo huyo aliyekupa akusaidie kuwalea ipasavyo. Wewe ni chombo tu. Unatumika kama chombo tu. Kwa hiyo ni kumlilia sana Mungu atusaidie kuwalea jinsi ipasavyo. Wewe mama, kitu ambacho labda sana unatakiwa tuwe nacho ni ile kujua huyu mtoto alienda shule, amerudi saa ngapi, mtoto huyu mwenendo wake unaendaje. Ukiona unaenda tofauti kidogo, ujaribu kumrudisha. Sio sisi wakina mama tunasema 50-50. Hii 50-50 sio nzuri, hatutalea watoto katika misingi ipasavyo. Kwa hiyo tufute ili neno 50-50 ili tuweze kulea nyumba zetu zikae imara na watoto tuweze kuwalea katika misingi ya imara ya imani na nini.
Mama, kwa nini ilikuja 50-50?
Ni kwamba hii 50-50 ilikuja, wakina mama tulitaka usawa. Tulitaka usawa. Mpaka tukaenda sijui mpaka wapi huko begini kwenda kutafuta nini? Usawa. Ule usawa tuliokwenda kutafuta sio mzuri kwetu. Afadhali tungeendelea na tabia zetu za Kiswahili, za Kiafrika, kwamba baba ni kichwa tu, hatabadilika awe miguu. Baba ni kichwa. Sasa sisi tulitaka tuwe vichwa. Ile kuwa vichwa ndio sababu tumeharibikiwa.
Na namna ambavyo tumeharibikiwa mama, tumeharibikiwa sehemu gani baada ya kutafuta hiyo 50-50?
Baada ya kutafuta hiyo 50-50 tumeharibikiwa kwa sababu tumeharibikiwa. Msichana akiolewa vizuri anataka akifika kule baba apike na yeye apike. Sawa? Baba apike na yeye, sio kwamba baba aende tu kushughulika kufanya nini. Hapana. Wengine wanamwambia kwani wewe huoni jiko hapo? Kwani wewe sijui huoni nini? Kile kitu tumeharibu maadili. Sasa ile ni ile kutafuta usawa. Mimi hapa nilipo nimesoma. Ni na diploma zangu, sijui na degree zangu, na wewe una degree zako. Kwa nini iwe nije kuwa nini chini yako? Sawa? Ndio huo 50-50 tuliokwenda kutafuta ambao haumpendezi Mungu.
Hauoni kama 50-50 mama una maana? Kwa sababu kuna nyakati jamii haikutaka kuthamini nafasi ya mwanamke.
Ya mwanamke, sawa.
Kumekuwa na ukatili dhidi ya wanawake.
Sawa sawa.
Na wakati huo pia mwanaume alikuwa anapewa nafasi ya kwanza kuliko mtoto wa kike.
Ndiyo.
Sasa 50-50 utasemaje haina maana wakati mama angalau imeondoa hata ile ukatili, ile unyanyapaa na unyanyasaji dhidi ya mwanamke
Ukatili, ule ukatili uliokuwepo. Sawa? Ule ukatili ulitakiwa tu uondoke. Sio lazima tu utafute usawa kwamba mimi na mimi nipo hapa. Hapana. Ule ukatili ni jinsi utakavyokuwa mnaishi na mwenza wako. Sawa? Mtakavyokuwa mnaishi. Mimi sitetei wanaume, lakini wanawake kuna sehemu tumefika tukajisahau kidogo.
kupitia 50-50.
Kupitia huu 50-50. Kupitia huu 50-50 huu. Kwa sababu sisi wa zamani kishaambiwa kitu unakitii. Na mama zetu walitii wakatulea mpaka hapa tulipofika. Sawa? Hawakuharibikiwa kitu chochote. Walitusomesha vizuri. Walifanya vitu vizuri sana sana. Lakini sasa tulipokuja kutafuta huu 50-50 huu, Tunaharibu kizazi cha nyuma. Angalia nyumba nyingi ambazo wakina mama wanapenda wawe mbele, wao wanaharibu, kunakuwa na matatizo fulani fulani. Lakini mama kama utakuwa mnyenyekevu, utaelewa huyu baba anataka nini, kinatakiwa nifanye nini, hivi nafasi yangu hapa mimi ni ipi? Ukiitii nafasi yako, kila kitu kitaenda vizuri. Sio baba yule arudi saa 8 na umwambie na mimi nitarudi saa 7. Haitakwenda.
Siku ya wanawake duniani imekuwa na maana.
Ina maana sana. Ina maana sana kwa sababu tunapokwenda kujumuika pamoja, huyu atatoa wazo lake na yule atatoa wazo lake. Katika yale mawazo mawili unaweza kuchukua moja ukasema hivi, kumbe na mimi ningefanya hivi ingekuwa hivi, au ningefuata la huyu ya maisha yangu yangeenda hivi. Sawa, ina maana sana siku ya maombi ya wakina mama duniani ni nzuri sana.
Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wanawake kutojiamini, hasa kuwa viongozi ama kushika nyadhifa mbalimbali. Wewe hili unadhani linatokana na nini?
Ili watu mtu anapokataa wadhifa fulani, amepata wadhifa fulani, anajaribu kukataa au kufanya nini, wengine wanakuwa na madhaifu fulani au kunatokea na nini, sawa, na uoga fulani. Wanawake sio wote ambao wanajiamini. Kuna baadhi wanajiamini, kuna baadhi ya wengine ni waoga.
Ujumbe kwa wanawake wote.
Ujumbe kwa wanawake wote, naomba wakina mama wote, hii 50-50 tuliokwenda kuitafuta tuitafakari kabla hatujaitendea kazi. Tuitafakari kabla hatujaitendea kazi. Tukiona inatufaa tuifuatie, lakini tukiona inabomoa nyumba zetu tuiache.